Hivyo ndivyo ambavyo sasa hivi hiyo video inazidi kutupa maswali mengi katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia IG, Twitter, lakini pamoja na Facebook. Baada ya dada yake na Diamond Platnumz, tunamzungumzia Esma, kuonekana ya kwamba ndoa yake sasa hivi iko ile ukingoni kabisa, kamba kukatika. Yani kama ni kamba basi imebakia nyuzi kidogo sana, kama mbili hivi iweze kukatika ama kumalizikia. Basi tutasema jini mkatakamba kaingilia ndoa ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa. Haya yote yametokea baada ya Esma Platnumz kuweza kushare na sisi hiyo clip ya video ambayo unaendelea kuenjoy hapo, bi harusi akiwa anaserebuka pamoja na bwana harusi, alafu akaweza kuandika maneno kuntu, maneno ambayo sisi yalitufanya tuseme jamani Esma, kwani kunani? Akasema tatizo tunapaniaga sana ndoa, ndio maana hazidumu mwezi chali, alafu akaweka vimoji vya kucheka sana sana. Na tusijisaulishe kwamba tuliona Esma aliweza kushare na sisi katika story yake clip akiwa yuko hospitali ambapo yupo hoi kabisa, lakini mpenzi wake ama mume wake wa ndoa Msizwa yeye alikuwa yuko klabu anaserebuka. Alafu baada ya hapo tukaona pia Msizwa akitupia picha mbalimbali kwamba amenunua bonge ya mgari, bonge ya mgari, alafu anazidi kuenjoy, tukashindwa sasa kuelewa ni kwa nini. Alafu akashare pia kwenye story akiandika kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atusamee, unaona. Alafu akaweka kimoji cha mshumaa unaowaka kwamba maybe hii mara nyingi huwa sisi tunaileta kwa tafsiri ya maana kwamba ule mshumaa ukiwaka basi mtu anaomboleza kwa kupoteza kitu cha muhimu sana ama mtu wa muhimu. Alafu alivyoweka hivyo akasema binadamu saa zingine hatunaga huruma. Tafsiri ya sie ambao tunakusogezea hizi story tukaamini ya kwamba maybe ni kweli yale yanayosema katika mitandao ya kijamii kwamba Esma Platnumz ameweza kuflash out au tunaweza tukasema ameweza kutoa ujauzito ambao alikuwa nao wa mume wake ambaye ni Msizwa. Lakini bado maswali ni mengi kwa sababu hatukupata majibu halisi kutoka kwa hawa wapendanao wawili, na hakuna hata mmoja ambaye amefunguka na kudai kwamba penzi limeisha. Lakini katika story katika mitandao ya kijamii Esma anavyozidi kushare story na wana katika page mbalimbali za udaku, katika akaunti yake ya IG akicomment baadhi ya maswali ambayo unakuta ameulizwa na mafans kwenye comments, basi utaona jinsi gani ambavyo anakuja na anajibu kabisa kwamba sometimes haya mambo yapo, sio kila mtu anadumu kwenye ndoa. Sasa baada ya yeye kuweza kushare na sio clip ya video ikionyesha hivyo, akasema kwamba sometimes huwa watu wanapaniaga sana ndoa, ndio maana huwa hazidumu, unakuta mwezi mmoja tu tayari mmeshaachana. Basi kuna mtu ya mmoja kati ya fans mmoja unamkubali sana akaweza kumwambia Esma, sasa ile gari ambayo ulizawadiwa ile BMW, vipi BMW dada yangu, si tunahisi sasa Msizwa amekunyang'anya au inakuwaje? Akasema hata alikuwa la kwake, msije niua bure nirudishe, ilikuwa ni feki tena la watu, unaona eh? Kwa hiyo akazidi kufunguka na kusema kabisa kwamba kumbe ile ndinga hata haikuwa ya kwake, unaona eh? Ilikuwa ni ndinga feki tu ilionekane kwamba Msizwa ana doo, Msizwa kamzawadia mke wake gari nzuri, unaona kwamba headline ziwepo, lakini ilikuwa sio ukweli. Basi mwingine akaanza kutirika akasema, mbona ulisema lako ulitaki, umeagiza ingine inakuja. Akamwambia naomba ulale baba usiku saa hizi, unaona eh? Lakini Esma akaendelea kumjibu pia akamwambia, we hawachelewi kuandamana kurudisha gari, rudisha gari, kumbe nipo kwenye Vanguard yangu niliyojinunulia ile nilionayo pale pale ikarudishwa kwa mwenye gari, unaona eh? Akaendelea kuongea kwamba yeye ana gari yake ambayo huwa anayo siku zote, lakini kiukweli hakuzawadiwa BMW, iliazimwa tu kwa sababu ya show off. Baada ya hapo ikaweza kurudishwa. Ndivyo ambavyo mengi yaliweza kuwekwa katika mitandao ya kijamii yakaanikwa pamoja na Esma Platnumz, lakini kuna mengine mengi unaona ambayo Esma Platnumz aliweza kufunguka na kuzungumza. Sasa siri zimeanza kutoka, siri zimeendelea kuwekwa hadharani kabisa, na Esma amefunguka na kusema kabisa ya kwamba mambo ni mengi sana, ye mwenyewe anashindwa kuelewa ni jinsi gani ambavyo mambo yanaenda, mpaka watu wengi wakaanza kufunguka wakasema sasa ni kwa nini kaka mtu ambaye ni Diamond Platnumz alianza tena kumponda Petit Man? Kumbe ilikuwa tu Msizwa alikuwa hana nia kumwoa Esma, alikuwa anataka ajulikane, unaona, apate ufamous kwa kibongobongo, lakini kule kwao alikuwa hajina bado, unaona. Sasa akataka na ukubongo tumjue zaidi ili aendelee kujitengenezea brand yake, aendelee Kujitengenezea soko lake vizuri, lakini halikuwa hana mapenzi ya dhati kwa dada yake na Diamond Platnumz. Ndio maana yote yametokea, lakini bado haonyeshi ile cooperating kwa sababu amejitenga. Tukaona Esma yuko hospitali, yeye yuko club anacheza na dance na vidada. Tukaona baada ya hiyo klipu, baada ya maisha kuendelea, akatupostia tena amenunua gari, lakini hajaonyesha nia yoyote ya kumtakia pole mke wake wala kuumia kwa namna ambavyo Esma ameweza kwenda hospitali. In any way, hata kama amefanya kitu ambacho hakikumpendeza, lakini alikuwa anatakiwa ashow ile real love tuweze kuiona, ila ndio hivyo mambo ya mitaradadi, penzi limeweza kuingiwa na jini mkatakamba. Sisi tunataka tusikie mengi na tukiyasikia basi hatuna budi kukusogezea hiyo story, lakini sasa cha muhimu ili usipitwe, unabofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini una turn on notification, yani unabofya alama ya kengele, inakusaidia kuendelea kuhabarika na channel yetu ya YouTube. Mimi ni entertainer wako Ania na bye bye. Wako Ania na.